Nimepita kutembelea kituo, lakini pia leo ilikuwa ni siku yangu ambayo nilipanga kuja kujiandikisha na nimeshajiandikisha katika kituo changu cha mtaa wangu ninaoishi, mtaa wa Muheza, katika kata yangu au kata yetu ya Mzingani. Kilichonifurahisha ni kwamba mpaka jana jioni katika mtaa wetu wa Muheza, katika vituo vyetu namba 1, 2 na 3 katika shule ya msingi ya Sahare, mpaka jana jioni tushaandikisha watu asilimia 99.7, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza asilimia 100 tushamaliza, tunatafuta ziada. Kwa hiyo wito wangu kwa watu wa Mzingani, watu wa mtaa wa Muheza, wale ambao hawajajitokeza wajitokeze, lakini wito wangu kwa wananchi wa jiji la Tanga na Watanzania kwa ujumla wajitokeze kutumia haki yao hii ya kikatiba ya kujiandikisha ili waje kuwa wapiga kura halali wa kuweza kupiga kura za mwenyekiti wa mtaa katika mitaa yao husika, au wenye viti wa vitongoji katika vitongoji vyao husika, au wenye viti wa vijiji katika vijiji vyao husika. Shime wananchi, hii ni haki yenu ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa wale wanaona wamekidhi vigezo vya kuchaguliwa, basi tunawaomba wajitokeze wakachaguliwe kupitia vyama vyao mbalimbali. Lakini na kwa wale ambao wao hawana haja ya kuchaguliwa lakini wako tayari kuwachagua viongozi, basi hatua ya kwanza ni hii ambayo imeanza tarehe 11 mwezi huu wa 10, na kesho ikimpendeza Mwenyezi Mungu panapo hai na majaliwa ndio itakuwa tamati. Na zoezi hili kesho tukimaliza, sasa tunakwenda na taratibu nyingine kama zilivyotangazwa na Tume ya Uchaguzi. Niwasihi na kuwaomba wakazi wa jiji la Tanga, wakazi wa kata zote za Tanga, wakazi wa kata hii ya Mzingani, kesho wote ambao hawajaandikishwa basi wajitokeze kwa wingi kuja kukamilisha zoezi hili. Na vituo vyote hivi vinafunguliwa saa 2 asubuhi na vinafungwa saa 12 jioni. Hakuna foleni na waandikishaji ni wengi na vituo ni vingi. Asanteni sana.